Ukiangalia utofauti wa sensa hii na sensa zilizopita, kwanza kuna utofauti kama sehemu nne hivi. Tukiangalia kwenye madodoso, madodoso yana moduli mpya nyingi ambazo zinakidhi na zitajibu hoja nyingi za msingi za ambazo zitategemewa na serikali yetu kutumika kutengeneza au kupanga mipango ya maendeleo. Na pia kuna matumizi ya kishikwambi katika tukisema teknolojia inatumika hasa kwenye sensa hii na tofauti na sensa zilizopita, itakuwa tunatumia electronic questionnaire kukusanya hizi taarifa. Na pia ni kingine ni hicho nilichokisema, pia ni sensa hii ni jumuishi, tumejumuisha mazoezi makubwa ambayo hayajawahi kufanyika hapo nyuma, yanaenda sambamba na sensa hii ya watu na makazi. Ni muhimu sana wananchi wote wote, kila mtu ashiriki katika hili zoezi la sensa, kwa sababu sensa inamgusa kila mmoja na kila mmoja atahojiwa, kuanzia mtu mwenye umri 0 mpaka wote zaidi. Kwa hiyo lazima kila mtu ashiriki, na tunaomba hii elimu kila mtu aweze kujua umuhimu wa sensa, na asipohesabiwa ina maana katika mipango ya serikali inavyo ya kuleta maendeleo itakuwa inakwama, kwa sababu idadi kamili ya watu waliopo itakosekana. Na kila mtu akiweza kushiriki italeta manufaa zaidi, kwa sababu tutajua tuko wangapi na mipango yote itapangwa kuendana na idadi ya watu waliopo. Kwenye swala la usiri, kwa kweli makarani lazima watakula kiapo cha kutunza siri, kwa sababu watahoji watu kwenye kaya na taarifa za mtu ni siri. Kama atakuwa anakiuka hayo, sheria ya takwimu ipo ambayo inambana mhojiwa na anayehojiwa na anayehoji.
Tumaini Idi Setumbi, afisa maendeleo ya jamii mwandamizi, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kwa mwaka huu nchi yetu katika sensa ya watu na makazi itajumuisha sensa ya majengo. Sensa ya majengo ni nini? Sensa ya majengo ni kukusanya taarifa za majengo yote nchini, kuzichakata na kutoa taarifa sahihi za majengo nchini. Sensa ya majengo itahusisha majengo yote yaliyoko nchini isipokuwa yale mabanda, kwa mfano mabanda yale ambayo yanafunika zile pampu za mafuta kwenye sheli, yale hayatakusanywa taarifa zake. Mfano mabanda ya kuweka vivuli au mabanda ya biashara, mfano mtu amejenga banda lake la mkaa, hilo haitakusanywa taarifa zake. Mfano amejenga banda labda la kuuzia biashara yake ya mbao, hilo halitakusanywa taarifa zake. Lakini majengo yote nchini, majengo ya makazi, majengo ya biashara, majengo ya ofisi, majengo ya huduma za jamii kama shule, vyuo, hospitali, yote yatachukuliwa taarifa zake. Taarifa ambazo zitakusanywa kwenye sensa hii ya majengo, taarifa zote zinazohusu jengo, umiliki wa jengo, hali ya jengo, vifaa vya jengo vilivyotumika, ubora wa jengo, aina ya jengo, matumizi ya jengo. Pia kwa mfano kwenye magorofa tutajua hili gorofa linataka tujue lina unit ngapi zilizomo humo. Hizo ndo taarifa ambazo zitakusanya kwenye majengo na taarifa nyingine nyingi ambazo zitaambatana na hizo.